Kwanza kabisa, mashindano haya yanakuza vipaji vya wanafunzi. Tumeona hapa, tumeelezwa Bwana Atik alipitia huko na sasa hivi yuko Marekani. Kwa hiyo hilo ni lengo kubwa sana. Wapo wanafunzi wengi mliopo hapa mna vipaji mbalimbali. Kwa hiyo kupitia mashindano haya mnakuza vipaji hivyo. Lakini pia mashindano haya yanaimarisha upendo, amani na furaha. Lakini zaidi mashindano haya yanaimarisha ushirikiano. Mashindano haya yanaboresha afya kwa wanafunzi na pia yanakuza uwezo wa kufikiri au afya ya akili. Kwa hiyo ushiriki wenu una faida kubwa kwenye haya mashindano. Nichukue fursa hii pia kuwaomba waamuzi wa mashindano haya wafanye maamuzi ya haki ili washindi watakaopatikana wawe ni wale walio na sifa stahiki, ambao wakisonga mbele watakwenda kutuwakilisha vizuri katika mashindano yatakayofanyika katika ngazi ya taifa. Chukue fursa hii pia kuwaomba wakurugenzi wa halmashauri wahakikishe wanaingiza kwenye mipango yao, katika mipango miji, wao wanatenga maeneo kwa ajili ya viwanja kwa wanafunzi katika elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Changamoto hii ni kubwa sana. Tunazo shule nyingi ambazo hazina maeneo ya michezo. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wetu wa halmashauri wahakikishe wanaingiza kwenye mipango yao katika mipango miji, shule zote zinazoanzishwa mpya ziwe na maeneo ya michezo. Changamoto nyingine tutazichukua kwa zile ambazo zipo katika uwezo wa mkoa, tutazishughulikia ipasavyo, na zile nyingine ambazo zinahitaji maamuzi ya juu au maamuzi mengine ya kisera, basi tutazifikisha kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kupata utatuzi wake.
Mashindano haya ni kwa ajili ya kutoa mafunzo ya elimu ya michezo kwa vitendo na kuunda timu yenye wachezaji tunayotarajia watakuwa 125 na baadaye tutawapunguza wabaki 120, na walimu 15 ndio tutaweza kuwachagua ambao watawakilisha mkoa kwenye mashindano ya kitaifa yatakayofanyika mkoani Tabora kuanzia tarehe 2 mwezi wa 6 2023 hadi tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, timu ya mkoa itashiriki kwenye mashindano ya kitaifa kwa nia moja tu ya kutetea ubingwa wa ujumla tulioupata mwaka jana.
Katika high school Canada amekuja kuwa kwenye top 10 ya wachezaji ambao walikuwa wanatarajiwa kuendelea vizuri na wamefanya vizuri, yeye akiwa anashika nafasi ya 5, na hiyo imemsaidia alivyokuwa anaenda Marekani. Kulikuwa na vyuo vinavyocheza ligi ya NCAA Division 1 zaidi ya 10 vilivyokuwa vinataka aende kucheza kwenye chuo hicho anachocheza. Kwa hiyo pale alipo kwa kweli ni juhudi kubwa sana zimefanywa. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru sana familia, sababu haishi maisha ambayo sisi tunaishi, haishi maisha ambayo watoto wengine wanaishi. Kuna muda anataka kuongea na wazazi, kuna muda anataka kuongea na familia, lakini ratiba yake ukifuatilia kwa karibu ni ngumu sana, ni ngumu sana. Yaani kwa kifupi ni kwamba amesacrifice mambo mengi sana katika ujana wake ili aendelee kuwa katika level hiyo. Nafikiri hicho ni kitu kikubwa sana. Nilikuwa nawaomba tu wazazi, marafiki, tuendelee kumsupport, yani usije ukaona kwamba jamaa saizi ameenda Marekani maana hata salamu hatupatii. Ratiba yake ni ngumu. Vitu vingi ambavyo sisi tuna uhuru wa kuvifanya katika maisha yetu katika level ya ujana, kama yeye amesacrifice ili aendelee kucheza mpira wa kikapu.
Ujio wangu hapa kuja Tanzania ni kuja kwa support wachezaji wenzangu kama nilivyokuwa mimi zamani, kwa support katika mchezo wa basketball ili na wenyewe siku moja waweze kufanikisha malengo yao, waweze kufika kwenye level za juu. Kwa hiyo kuja hapa nimekuja kufanya basketball camp. Kwa hiyo nimefanya moja Dar es Salaam na nyingine nafanya Mwanza kesho, maana Mwanza ndo nyumbani, kwa inabidi nije nyumbani kuja nifanye basketball camp. Na kitu cha muhimu kabisa kilichonileta ilikuwa ni hiko, na pia Kuhusu msiba wa baba, nimekuja kwa ajili ya kuani msiba, na hicho ni kingine kilichonileta baada ya kuja kufanya basketball camp na pia kwenda kutembelea shule zangu za zamani na kuwajulia hali wanafunzi niliowaacha zamani. Kwa hiyo yeah, ufanyaji kazi aisee, maana naamini ukijituma, yani kila kitu kitaonyesha ni mbeleni. Ninavyosema hivyo namaanisha shule, inabidi ufocus kwenye shule na pia ufanye mazoezi kwa bidii sana, na pia kujiamini. Kujiamini ndio kila kitu nacho believe kwangu, maana usipojiamini utashindwa kufanya vitu ambavyo ni vyepesi na unaweza ukaona kabisa bana, mimi hapa kitu naweza nikakifanya, lakini usipokuwa unajiamini inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo kujiamini kwanza ni muhimu, na pia kujituma, yani kujituma kwa kila jambo, kusema me I can do this, like why this guy do it, why me, like I can do it. So kujituma ni kitu cha muhimu.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.